Okay, naitagwo Bishop Demenge na sijakuja hapa ni kufurahi tafadhali. Hii mambo ijakuwa ikiendelea mzuri, na mimi kama bishop nikiwa chini ya wafuasi, kuna vitu hazinifurahishi hata kidogo. Tukikuja ni mambo na education. Unajua hata hii mambo ya kanisa ni education. Juu hata kanisa tunaenda kufunzana. Kwa hivyo hiyo ni shule bado. Tunabaguliwa sana na ningetaka kuongea na waziri wa education, Ndindi Nyoro, tafadhali hii mambo hata ingisha hii mambo ndani, hai agenda ikufikie na uingishe ndani. Tafadhali, kwa nini wanafunzi wanafunga shule? Wanaenda, wanasoma, wanafanya mtihani, muhula ya kwanza inaisha wanafunga shule. Hata sisi bado mtu consider, hata sisi bado tunakuwa shule. Hii kanisa ni mafunzo. Kwa hivyo hata sisi tunafaa tufungage. Unaona? Tunasoma kanisa muhula ya kwanza, tunafanya mtihani, tunafunga. Si ndio? Hii kitu inafaa iconsideriwe sana kwa constitution ya Kenya. Hii kitu pelekeni bunge bana. Tupeagwe midterm na tuwe tukifunga kanisa. Juu hii mambo hata kanisa bado ni masomo. Juu ukikuja kama kanisa kuna Sunday school, kuna youth na kuna choir. The same tu shule venye kuko. Unaona? Hii mambo tafadhali, angalieni hii kitu bwana. Hii ni masomo kama ile ingine. University wana break for holiday. Secondary and primary wanafunga shule. Sisi kutoka time tulianzaga kanisa, kutoka ile time ya missionaries, kanisa hazijaifungwa, kwani hatuchoki? Pia sisi hii ni masomo tafadhali. Pia sisi wakibreak holiday, wakifunga, pia sisi tunafunga. Na kama ni mtihani basi itolewe. Unaona, mtihani ikuwe inatoka kwa Bible. Tukifanya hiyo mtihani, tunafunga. Wenye wameanguka tunafanya revision pamoja. Venye tu shule zinakuwa the same hadi kwa kanisa sasa hiyo curriculum, na nafurahia hii curriculum ililetwa juzi. Pia hii curriculum iguze kanisa tafadhali. Hiyo ndiyo maoni yangu. Asante sana.